Mimi ni John Pazia, niko live on live kutoka A-Town Bible and Mission Center ambako leo nimekutana na Pastor David Vicent. Shalom Pastor.
Shalom Pazia.
Najua leo una furaha sana.
Yes, ninayo.
Leo umesimikwa rasmi kuwa mchungaji wa kanisa hili la Bible and Mission Center hapa Arusha.
Ndio.
Umejisikiaje?
Nasikia vizuri, nasikia kuvikwa uwezo, nasikia kuvikwa mamlaka kufanya kazi ya Mungu. Sio mamlaka kuumiza watu, sio mamlaka kuwa dikteta, lakini kuwapenda na kuwaonyesha njia nzuri ya ufalme, kuwaonyesha yaliyo bora katika maisha yao, hasa maisha ya kiroho, lakini bila kusahau maisha ya mafanikio katika mwili. Kwa hivyo kwangu mimi nasikia kwamba sasa ile roho ya kuchunga kanisa imenivaa na nimeivaa leo.
Okay.
Kwa najisikia vizuri sana, nasikia kwamba sina hofu, sina mashaka, nasikia kabisa nimekuwa mwepesi leo. Yeah.
Okay. Kabla ya kuwa mchungaji tulikuzoea kuwa mwimbaji wa muziki wa Injili. Maono haya ya kuwa pastor uliyapata mwaka gani rasmi?
Pazia wewe mtundu sana. Maono haya actually nikisema ni maono naweza nikawa kidogo ninapoteza dira, lakini kwangu mimi umekuwa ni wito, na ni wito ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Nimeusikia lakini nilipuuzia kwa sababu sikupenda kuwa mchungaji, nilikuwa sitaki kuwa mchungaji. Lakini kwa kadiri ambavyo nimezidi kumtumikia Mungu katika lile eneo la mziki na uimbaji, ndivyo ambavyo Mungu alizidi kunisogeza karibu na huduma zingine kama kuhubiri, kufundisha. Na baada ya hapo, badala ya kuanza kuona mwenyewe, pia Mungu anaweza kutumia na watu wengine wakaona ile huduma ya kuchunga kwangu, na wengine wakaanza kudiriki kuniita pastor, pastor, kabla hata sijawa na kanisa la kuchunga, unaelewa. Nafikiri bila shaka waliona kwamba nina huduma ile, lakini nilikuwa sipendi hata hivyo. Lakini kuanzia mwaka 2015 nikaanza kusikia kwamba sasa nina deni hili. Kwa hiyo imeenda 2016, 2017 mwezi wa 5 nikasema sasa siwezi kushindana tena na Mungu. Kwa hiyo nikabidi nikubali kwamba Mungu umenishinda. Kwa hiyo nikaingia kwenye huduma rasmi.
Okay.
Yes.
Sasa uimbaji utaacha, utaingia kama full pastor kabisa, uimbaji unaweka pembeni au imekaje?
No way, no way. Huduma ya sifa na kuabudu, huduma ya uimbaji ni huduma ya msingi kabisa. Ni huduma inayobeba huduma zingine zote. Ni huduma inayobeba uchungaji, uaskofu, ni huduma inabeba nabii, inabeba mtume, inabeba mwinjilisti na mwalimu. Wote walio katika nafasi hizi za utumishi, hizi huduma tano na zaidi, wanatakiwa kuweka maisha yao kwenye msingi wa sifa na kuabudu. Kwa hiyo kwangu mimi ndio kwanza nimefungulia sasa ule uimbaji.
Okay.
Nitaimba sana, nitamwabudu Mungu sana. Actually ndio maana hata theme ya kanisa letu, pamoja na kwamba ni Bible Mission Center tunaenda na neno la Mungu, lakini theme yetu ni kwamba katika nyumba hii kuabudu ndio kipaumbele chetu, kusifu ndio kipaumbele chetu. Na kama mlivyosikia Mchungaji Kim amesema huko ndiko kunakoweza kuleta udhihirisho wa Mungu, mafunuo. Mungu anajidhihirisha, anafunua siri. Kwa hivyo tukiignore hapo, hatutakuwa na Bible and Mission Center. Kwa hiyo tutakuwa na Bible and Mission Center kwa sababu msingi wake uko hapo, na mimi ni lazima niuendeleze. Yes.
Okay. Tunao wachungaji wengi vijana sasa hivi. Wewe ambaye ndio umeingia rasmi kwenye huduma, utakuwa na utofauti gani na hawa ambao tunawasikia sasa hivi kwa upande wako?
Sijajua wao wanafanyaje huduma, lakini tunaweza tusitofautiane sana. Tunaweza tukawa na nia moja, lengo moja, lengo la kuwaleta watu kwa Kristo, lakini namna tunavyoweza kuwafikia inaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo mimi kama unafahamu, unavyojua ni mzee wa mashabaka. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza hizo shabaka. Na hapa tulipo hapa ninao zao la shabaka waliookoka kwenye Shabak Praise, wamekuja pia leo hapa. Kwa hivyo hiyo ni sehemu mojawapo, lakini njia nyingine tunataka tuifikie jamii. Kwa mfano kuna jamii ya watu ambao hawana uwezo, wana maisha duni. Sisi pia tutaingia kwenye jamii hiyo kwa kuwasaidia vyakula, kuwasaidia mavazi, nguo. Tunao watu wa Mungu amebariki nguo mpaka zinamwagika. Mwisho wa siku ni kuzichoma moto. Lakini wako watu wanahitaji mavazi. Lakini sio hivyo tu, tunataka kuwafikia jamii kwa kuwapenda.
Wasione kama kanisa ni mahali maalum kwa watu fulani. Kanisa liwe sehemu ya kuwakaribisha watu vile walivyo. Ni kama hospitalini hapa. Wanaokuja hapa sio watu walio wazima, wanatakiwa waje ambao wanahitaji Mungu. Yule aliye mzima hahitaji tabibu, Biblia inasema, bali walio wagonjwa. Kwa hiyo wagonjwa wanaweza kaja hapa wakatumia miaka mingi kupona, lakini lazima tuwabebe, tuwalinde, tuwasaidie mpaka wapone. Mtu anakuja na rasta zake, sio sahihi kumfukuza au kumwambia nyoa haraka. Anahitaji tabibu kwanza, na hii inaweza kuchukua muda kidogo na kidogo, baadaye anakuja kufungua, anasema nafikiri ninyoe, ananyoa. Kwa hiyo nafikiri hizi ni strategy ambazo tunataka tuzitumie, watu wapende kanisa kwa namna hiyo. Lakini pia tutakuwa na entertainment. Tuna mpango kila Friday tu tuna movie, Christian movie hapa jioni saa 12, watu waje wa enjoy. Kwa hiyo kuna mambo mazuri tunapanga kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu hapa Arusha. Yes.
Dakika moja kwa mtu ambaye atakuja Arusha na mtu ambaye yuko hapa Arusha umkaribishe. Microphone hapa.
Ni shukuru sana Pazia TV kwa kuwa na mimi siku ya leo, siku maalum. Bible and Mission Center ni kanisa ambalo liko hapa Arusha, na ukiwa unaenda na unachukua barabara ya kwenda Nairobi, kuna mahali panaitwa Arusha Miti. Opposite na Arusha Miti unapanda kama mita 200 ndio unakutana na kibao kinachokuelekeza Bible and Mission Center. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote. Kwa mfano watu wanakuja kutoka Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Mbeya, wanakuja kwa mapumziko au kikazi, na unataka mahali sahihi pa kuabudu. Bible and Mission Center ni mahali sahihi pa kuabudu. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki. Bible and Mission Center, where worship is our priority. God bless you. Amen.